Guys, welcome back to my YouTube channel. This is Kamacha, ninawapenda. Ninawasalimia happy new month. By the way, tumeingia mwezi mpya, mwezi wa baraka, mwezi wa mafanikio, mwezi wenye ambao tunaenda kupata baraka zetu, tunaenda kulipwa madeni zetu, na tunajua kana kwamba huu ni mwezi wenye ambao Mungu anaenda kutupigania guys. Guys, kwangu nina furaha, nimetoka job, nimechoka kidogo but ninamshukuru Mungu juu at least niko na place yenye ambayo naweza enda nifanye 1 2 3 niweze kupata hata kama ni 10 bob yangu. Hiyo ni neema ya Mungu, ninamshukuru Mungu sana. Juu manake kuna mtu anatafuta kazi huko nje na hajapata. Kuna mtu hata angetamani tu kufanya kibarua yote na hapa hapati. Sasa mimi kwangu kila uchao huwa namwambia ni asante sana. Ya mwezi wenye amepita imekuwa ni mwezi wa visirani, mwezi wa machozi, but najua yote ninaambia Mungu asante juu ninajua huu mwezi hauendi kuwa the same. So guys, nawatakia mwezi ambao ni wa baraka kila mmoja, mwezi wa mafanikio, mwezi mwenye furaha, mwezi yani sijui hata nitawaambiaje, yani niko very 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 happy. Leo tuko tarehe 1 mwezi wa 3. Guys, na hii mwaka inakimbia mbio we. Hii mwaka inakimbia mbio, lakini nami niko tayari kuikimbiza. We weze kaniwacha nyuma guys. So guys, yani jioni njema. Leo nimerudi late by the way. Sasa tuko saa 2:30. Yani nikasema tu siwezi nikawacha bure juu kuna kitu tu ningetaka tuzungumzie. Ningetaka by the way kutuma message yangu kwa Moha Classic. Moha Classic, jana ulikuja kwa kazi yangu, ukapita alafu ukarudi nyuma ukakuja kuchungulia. Na sijui ulikuwa unachungulia nini kwa duka yangu by the way, mimi sijui ulikuwa unachungulia nini. Juu nakumbuka last time mimi ni enemy wako. Juu last time nakumbuka ulijifanya mzuri, ukatutafuta hadi tukiwa na kina Watchdog, ukakuja pale ukijifanya mzuri venye sijui je pia amekukosea nini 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 venye kulikuwa. Tena the same same ukachukua mapicha ukapeleka ukasema ulikuwa umekuja kufanya nini, kufanya uchunguzi. So sijui jana usiku ulikuwa na uchunguzi gani yenye ambao ulikuwa umekuja kufanya kwangu. Sasa sijui this time round kama umetumwa na Mama Gift ama umetumwa na mtu mgani, juu nimeshangaa, by then nilishangaa sana. Hiyo kitu by then nimejaribu kukaa ni kuitafakari tangu jana tupa. Alafu anajifanya ananisalimia kama jama, hey, since when? Since when by the way? Wa? Moha, sasa sijui ni kitu gani unajaribu kupika. Sijui ni kitu gani unajaribu kupika, lakini najua kitangu kiive. Hey, penye unataka kuniweka raundi sijui. Yaani unakuja paka unachungulia, unaingiza kichwa hivi eh? Uchungulie tu. Moha. Moha. Usiniambie umetuma harufu ya stock. Waji sasa raundi sijui ni kitu gani umetuma by the way. Maybe umetuma harufu ya stock. Sasa ulipeleka ama juu kaenda. Mimi nikaona umepita. Sikushughulika. Umerudi umechungulia. Sasa kupatanisha macho ndio unafanya kama cha mambo. Hai. Yaani anaweza kuwa kama ulikuwa umekujia harufu ya stock, muibe sasa harufu ya stock. Ama hiyo venye alikuwa ananiambia mambo, ama alikuwa anataka niseme poa ndio rekodi niende ongezee maneno zingine. Ha. No wonder siku kujibu baba. Ka smile tu nilikupatia sasa sijui ama hiyo smile utaipeleka ufanyie nini sasa. Lakini harufu ya stock ulisikia je ilikupiga sana. Wa. Nakwambia launiwa kama mko mnanikimbiza. We. Yaani walikuja kuhakikisha, Tumemaliza ama bado wako. Imagine bado niko na nashukuru at least ulinipata au kupata mtu mwingine tofauti, ulinipata mimi mwenyewe. Anyway, nimekaa mchana wote nikatafakari my fans. Nikashindwa sasa huyu ndio kijana, huyu ndio atokelezee juu. Ni mbali sana Moha kwenye ulitoka na penye ambapo kazi yangu iko. Ni mbali sana. Yaani ukakuja tu vizuri, unajifanya unapita, unarudi uhakikishe kama niko, umechungulia, yaani uhakikishe kama kabiashara kameisha ama bado kako. Haha, utangoja. Hiyo nayo mtangoja mwenye kukutuma. Na hata wewe mwenyewe ulishuhudia kazi iko na kazi lazima iendelee, sawa? Kazi lazima ifanye nini? Iendelee. Mimi siwezi funga kazi ati kwa sababu ya vitu za ujinga. 500, 500,000 ni pesa mingi sana. Ndio. Lakini haiwezi fanya sasa nikakufa leo. No. Lazima nitakula, lazima watoto wangu watasoma, lazima nifanye kile ambacho nastahili kufanya. So kama Ati mmenimaliza bado. Hmm? Juu ninashangaa ulikuja kuchungulia nini sasa? Wewe mwenyewe tuku mwisho wangu kuonekana na wewe ulikuwa kwa watchdog huko. Hmm? Ukijifanya fanya unachukua maneno kutoka kwangu, wewe unakata zako zenye ulikuwa unatamka, unaweka zangu peke yangu. The same sasa tena umerudi unachungulia kwa kazi yangu. Mbona kusonge piga picha? Sasa sijui sasa ulikuwa unataka kuja kuambia mafans nini tena? Mafans mkae rada. Mkae rada. Hmm? Mafans mkae rada. Juu kuna kitu anapikwa huko kikando kenye ambapo hakielewaki. Kama ulikuwa unakuja hapo kwa kazi, ukijua utanipata upate mfanya kazi maybe uanze kumtafuta maneno, uanze kumrekodi maneno, ndio sasa umdanganya na zile 500 meza kudanganya nazo watu tumia tuwili, tumia tutatu, eh? Ndio mdanganye nazo, ndio tafute maneno za kuja kuambia watu. Juu ninashangaa alikuwa amekuja kutafuta nini hapo? Hii. Kwa hivyo kama sio bahati mzuri nipate, kwa hivyo alikuwa na mpango gani by the way? Mimi ningetaka kujua ni mpango gani ndio ulikuwa nayo. Na acha niwaambie, chochote chenye mnapika kwa giza kitawekwa wazi. Chochote chenye ambacho kinafanyika kwa giza lazima Mungu atakiweka wazi. Juu sijaelewa walikuwa wamekuja kufanya nini shwari. Hmm? Sasa walikuwa wanakuja sasa waanza kuhojihoji wafanyakazi, watafute maneno pige pige tupiche hapa alafu mwisho useme hata Mama Gift alikuwa hapa, mama amesema aje. Juu ninajua ulikuwa enda tu juu najua hata nimechaji jaza kwa kichwa yangu. Lazima unajua chenye kinaendelea katikati yangu na Mama Gift. Unajua vizuri sana. Unajua vizuri sana. Ungekuwa juu ungepita pale kuja nichungulie. Ungepitia pale kuja kunichungulia. Shetani wewe. Wewe ni ibilisi. Mimi ninashangaa. Hmm? Juu sasa shwari walikuwa wanakuja kwangu kufanya nini? Kwa kazi yangu wanakuja kufanya nini? Hmm? Sasa kama ulipata na time ya kwenda ukatuchora pale kwa billboards mkatuchora, hmm? Sasa mimi na wewe urafiki tunaweza toa wapi shwari? Ndio tulifanya vituko na nyinyi ya kuact tuliact tukamaliza. Na mimi nikatoka huko, sasa siko hiyo kiwango. Hmm? Sasa sijui ni kitu gani ambayo nataka kwangu tena. Sijui nini unatafuta kwangu tena. Unatafuta vile utanichora chora tena. Kama nataka kunichora na kukaribisha hapa kwa nyumba kuja nichore. Kama kuna maneno natafuta kuja hapa kwa nyumba. Nikwambie nikalishe chini. Kama nasema ulipresent unakuja ukilia ukisema nataka usaidizi. Eh? Kumbe natafuta vile utanirekodi maneno za uongo. Unarekodi wao ukivuta zenye ambao ulikuwa unasema. Alafu sasa jana wanakuja ukismile smile ukinisalimia. Kwa hivyo nilikuwa nataka nikujibu tu poa ama mzuri, uende tu na hiyo neno mzuri. Ndio seme hata amesema yeye mwenyewe amesema mzuri. Amesema mzuri Mama Gift yako. Eh? Wewe launi nikolada. Nikolada. Na sitafanya nini, sitafunga kazi yangu hati kwa sababu yako nakuja kutafuta maneno. Na acha nikwambie, na sitakaa hapo, niko na kazi zingine za kufanya. Wewe enda pale tafuta msheneko au mavijana wenye wako hapo, enda watafute maneno, enda watafute maneno, lakini mimi ninajua sio wajinga kama wewe. Hmm? Sasa unaanza kujipendekeza kwangu ukinipigia pigia tu smile. Tangu lini? Tangu lini nikaanza kupigiwa tu smile na wewe? So nikuulize. Eh? Pesa yangu hata kama imechukua Mama Gift inakusumbua na nini? Kama umekula. Kama umekula hiyo mingi na bado sasa mko na njaa bado, mimi sijaona kama kuna tofauti yenye ambayo mko nayo. Tunafanana tu. Tunafanana tu. Lakini acha nikwambie, mimi sitakosana na fans zangu hapa tujua kuakulia pesa. Nikitaka kitu ati sitakuja tu niwaambie nataka mnisaidie hivi na hivi. Wakunisaidia atanisaidia na sitalazimisha mtu. Sitapitia magonjwa hospitali ati niende nilazwe venye wanafanyanga. Hmm? Sitatumia hiyo njia. Sitafanyiwa ati sijui nimepata surgery kwa kichwa. Na hapo ndio napata watu wengine wanasema hata bado napata tu mafala wengine bado wana comment pale. Ati walinyang'anya Mama Gift bwana yake. Sasa nashindwa tu hizi mang'ombe za watu nazo hazijai chanuka. Hadi kuna mtu ataambiwe nini, ataambiwe nini, bado tu anabaki tu maziwa lala. Hmm? Niwaambia zile mahospitali ni kwenda tu, waambie tu daktari ninataka kutumia hii kitanda. Daktari akwambie nilipe 1,000, umpatie ngiri yako moja. Woka hapo, upige video zako for 1 hour zenye unataka, hizo ni video mbili. That means unatoka pale. Daktari hana shida yeye. Mnapenda kudanganywa, mnapenda kudanganywa. Wale niwaambie ni mwezi wa baraka sana. Hii ni mwezi wa baraka sana, lakini chenye nabakishia hakuna pesa yangu itapotea. Mama Gift lazima atanipatia pesa, atanipea pesa. Haki ya Mungu na mtabakishia Mama Gift amenipatia pesa. Hey, haiwezi potea. Hati wengine wanafurahia tena nikilia. Hebu nikwambie mimi uzuri yangu, machozi yangu endangi bure. Never, usiwahi. Hata Mama Gift najua kuzima kwako simu hauna amani, hana hii amani. Juu kile nyama nifanyia sio kitu mzuri, na ile urafiki ambayo tumekaa na 15 years, kama ameamua ivunje tu na kitu kidogo tu hivi ni sawa. Wacha tuone kama atapata amani. Utadanganywa na watu wengi wakwambie fanya hivi, endea hiyo pesa, kula hiyo nini, fanya hivi, fanya hivi, lakini at the end of the day utapata rafiki kama Kamacha. Utapata rafiki kama mimi. Nimekuwa naye wakati wa shida, wakati wa furaha. Na hata acha nikwambie, bambie fans. Leo sijakuja hapa juu ya story ya Mama Gift by the way. Hata acha niwachane na hiyo jina Mama Gift by the way. Hiyo jina acha tu niwachane nayo. Na penyako Mungu ambariki, azidi kumbariki. Moha. Moha. Chenye ambacho natafuta kwangu, naomba Mungu akupatie maradufu. Ninaomba Mungu akupatie chenye unakuja kuchunguza kwangu. Chunguza kabisa, chunguza maisha yangu, chunguza kila kitu. Na hata nikienda kwa cheki iwezekana kuja unichungulie. Sawa? Na nakuombea Mungu aendelee kupatia macho kubwa ya kunitazama kila wakati. Akupatie mdomo kubwa ya kunismailia. Okuwa ukiniona hivyo na smile, sawa venye umenismailia jana usiku. So, hii maombi wacha Mungu tu akupatie Moha. Hiyo macho akiwezekana ipanue kabisa. Unimulikange kama tochi, sawa? Na hiyo mdomo ipanuke kabisa. Hiyo mdomo ipanuke kabisa ndio patane kitu ya kuniongelelea, sawa? Na bado Mungu asisahau akutie nguvu katika hiyo miguu zenye zinakaa kama mikono. Sawa, hizo miguu zinakaa kama mikono, Mungu aziongezee nguvu ndio patane nguvu ya kunipitiana kila wakati kwa kazi yangu nichungulie, sawa? Sitaki ukose nguvu ya kutembea Farai. Naomba Mungu akutie nguvu ya miguu. Juu tumguu yenye tunakaa kama tumikono, yani unakaa ni kama unatembea na mikono. Na hata hiyo kamwili kako kapewe afya kabisa. Ni at least upate na time nzuri ya kushughulika na maisha yangu. Juu yake imekushinda. Sawa? Umesikia Moha? Umesikia Moha? Juu umeamua kuendelea tena kufuatana na mimi. Ukiendelea kufuatana na mimi, sasa niko na mambo zangu, sawa? So, wacha Mungu asikie maombi yangu. Moha, mahali popote ulipo, Mungu asikunyime nguvu kila siku. Akuamsha kuelekeza kwa kazi ya Kamacha. Na ukinikosa hapo, akuzungushe kila kazi penye ambapo nimeweka biashara. Sasa kama jana alikuleta kwa kazi yangu ya ice kuchungulia, ninaomba kesho. Unaona kesho? Kesho tukiongea hivi nataka kulete kwa kazi yangu ya vitenge, sawa? Nataka kulete kwa kazi yangu, sawa? Dubai za kulete pale, sawa? Pia uchungulie. Unusia harufu ya stoko kabisa. Sasa Moha, ninakukaribisha. Sawa? Na by the way guys, mafans wangu, mjue saizi nimepata rafiki mgeni ambaye ni Moha. Moha by the way saizi ameamua hii mwezi anataka kuwa rafiki yangu mbaya mbofu ya fire by force. Yaani anajiforce kuwa rafiki yangu. Yaani paka anajipea paka na time, anaona tu lazima apitie Kamacha amsalimie. Oh my God. Kumbe niko na rafiki hivyo. Hey Moha. Yaani paka uko na hey guy. Yaani rafiki paka mwenye anakuja tu ananipigia ka smile. Paka unakuja tu anachungulia kwa kazi yangu uone kama utaniona niambie Kamacha hi. What a friend now. Yaani ninashangaa. Ati Moha unanipigia smile. Unanipigia smile Moha. Oh my God. Yaani hata nililala kama natafakari hiyo ka smile Moha ulinipigia, eh? Yaani venye tu walikuja tena ile kakunyenyekea kao kakujifanya kale. So unajua kale kao kakujifanya. Eh? Eh?
Yaani hiyo smile hata sijui niliona lini by the way. Wow. Guy, usiniambie sasa hii smile nitakuwa naiona kila wakati. Hai fans tafadhali. Mjue mimi saizi kuna mtu ametaka tu kunipea tu ka smile at least for remembrance. Lakini chunga Moha, chunga hiyo smile isikuje ikawa kilio kwako. Unaona hiyo smile unaniletea letea sasa kunitafuta maneno tena. Chunga isikuwe kilio kwako. Sitaki kunitafuta maneno Moha. Sitaki kunitafuta maneno, sawa? Wewe wachauza watoto wa wenyewe kwenye uliwauza, unajua kwenye uliuza JB. Sawa, wewe shughulika. Story yako hata saizi nilikwambia kwanza kuna penye nimeweka parking. Itashughulikiwa very soon. Hmm? So kama unanipigia pigia tu smile ati ndio nitupilie hiyo mbao hiyo story. Ah, wacha nikondeshwe na ya kwangu sahi, sawa? But anyway, usahau kupitisha tu smile tena. Zidi. Zidi, zidi baba. Tu smile na tungoja. He? Na by the way Moha, nasahau pia kuambia wenzako by the way. Mwambie pia apitie wanipigie kasmile kama kenye ulinipigia by the way. Mwambie wapitie au kasmile by the way, juu kao kalinifurahisha sana. Pia unaweza waambia pia wapitie, including Mama Gift. Ukimwona by the way, mwambie apitie. Mwambie hata kama amekosekana kwa simu, Tutapatana tu. Tutapatana, sina haraka. Juu unajua tu hiyo ndio kitu ilikuwa imekuleta sana kujua nimefikia wapi. Sina haraka Moha, sawa? Lakini jua ndio natumwa kwanza. Hmm? Wewe kwanza ndio natumwa uangalie kama mvua imeisha. Ukapata bado kunanyesha, si ndio? Ulipata bado kunanyesha. Najua ulirudisha information mzuri. Lakini usahau kuwaambia, sawa? Waambie tu hiyo smile yao pia yona ingojea. So in case ukiona Mama Gift mwambie ninamngoja tu. Na sina haraka na yeye, sawa? At least nilifurahi sana kuona smile yako. Niliona smile yako iko na upendo mingi sana. Na by the way, si ati ninaku accuse kama mko na Mama Gift. Sinakumbuka hata last time kwa Watchdog, ni yeye ndio alikuwa anapigianga masimu ukimuelezea mambo zote. Si ndio alikuwa anampigia masimu au kunipigia simu? Si ndio alikuwa anapigianga kwanza masimu? So maybe pia maybe kitereweka tu. Kitereweka, sawa? So mimi sina shida. Ninawangojea. Ninawangojea. Naona penye ulinipata jana hapo. Maybe ukinikosa siku moja mbili, hata hawezi nikosa. Juu lazima nipitie nione kazi venye imetembea. Sawa? Mimi nitafanya kazi, sitangojea kukula kama nimekaa chini. Sawa Moha? Sitangojea. Upita hapo cheke, ujifanye unanisalimia, ujifanye nini? Mimi lazima nifanye kazi. Sawa, at least ulipigwa na harufu ya stock ukasikia mzuri. At least ulipata kitu mzuri ya kurudisha. So guys, mimi sina mengi. Hivyo ndio kulikuwa by the way, nilishangaa sana kwa nini Moha anakuja kwa kazi yangu. Anakuja akinichungulia, anapita narudi akinichungulia na sio sijai muona hata akipita pita hapo. Maybe kuna mambo alikuwa anatafuta, kama alipata na kama hujapata bado you are welcome, nakaribisha. Kuja fanya uchunguzi zako, kuja piga picha, kuja fanya kila kitu yenye unataka. Chochote chenye unataka umeruhusiwa. Kuja piga mapicha zako baba. Na mlale poa, nawapenda sana mafans wangu. I love you.